Kama unavyoona niko mtaani siku nyingine, kipindi chako kikali kabisa cha MLIMANI.com. MLIMANI.com inadili na mambo mengi sana sana yale ambayo yanadili katika social networks. Social networks hizi Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na mingine inayofanana na hiyo ambayo inatuunganisha vijana hata na wazee. Kwa pamoja tunaweza kuangalia vitu ambavyo tunahitaji kuviona kama video, picha, kukutana na marafiki ambao tumepotezana nao siku nyingi. Lakini hapa niko mtaani ambapo tunakutana na watu mbalimbali, tunapiga story mbili tatu, kama ambavyo wewe mwenyewe unajua uko mtaani na watu unapenda kupiga nao story. Watu ambao unakubali kuwauliza maswali, na mimi leo nikutane na washikaji zangu sehemu mbili tatu tuweze kukutana kupiga maswali kama hivyo. Basi kama ambavyo nitakuwa nimekuandalia issue ya leo, tunaenda kuzungumzia social networks, jinsi gani ambavyo wasanii wa TZ, Kenya na Uganda wanapush kazi zao katika mitandao ya kijamii. Wapi ambao wanafanya vizuri katika social networks in terms of likes na mambo mengine kama hayo. Ndio kitu ambacho tunakizungumzia siku ya leo. Kaa nami MTAANI.com, Mlimani TV. Kama nilivyokuambia nitapita sehemu mbili tatu nipate kupiga story na wachizi ambao tutakutana nao. Kama unavyojua hii ni MTAANI.com. Mtaani tunapita huko ambapo sisi ndio tunakaa, tukutane na washikaji zetu, masista du mbalimbali tupate kupiga story. Hapa mbele yangu na mshikaji. Brother, mambo vipi?
Niambie.
Fresh kabisa mzee, unaitwa nani?
Naitwa Gray.
Gray. Unapiga kazi hapa saluni inaitwa nini?
Hapa inaitwa saluni kwa Kevin.
Kwa Kevin. Huyu Kevin mwenyewe ndo nani?
Ametoka nje mara moja.
Okay, naona anapiga kazi nzuri kama unavyoweza kuona kuna steaming na vitu kama hivyo. Brother, wewe unatumia social networks?
Yeah, ndio ninatumia.
Upo kwenye mitandao mingapi?
Kama mmoja hivi.
Mmoja tu peke yake. Upi huo?
Like kama sikumbuki vizuri, lakini kwa sababu yani kwa sasa hivi nimetoka. Yeah, nimetoka kwenye social internet, yani social network. Nimetoka ya.
Lakini katika mitandao ya Instagram, Twitter na WhatsApp unapenda nini sana?
Twitter na WhatsApp.
Unazielewa sana Twitter na WhatsApp. Kwa nini labda?
Kwa sababu zinakutanisha ni watu wengi, kwa sababu kama sasa hivi kuna mambo ya magrupu, umeona kama WhatsApp hata kama mtu akiwa yani mmemaliza shule, labda shule ya msingi au sekondari, mnatengeneza group nini, yani mnakuwa mnakutana yani kwenye group. So yeah, ni vizuri.
Kwa nini unahisi kutumia Instagram ni kazi kidogo kuliko WhatsApp?
Yeah, Instagram ni kazi sana. Sio sana ile kivile, lakini WhatsApp yani ipo good. Yeah, ipo good.
Tuachane na hilo. Issue kubwa ambayo mimi nataka kufanya leo ni kukuulizia kuhusiana tu na jinsi ambavyo wasanii watu tuliowazoea East Africa, wasanii wa Uganda, Kenya na Tanzania, kwamba wanapush vipi kazi zao kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wewe kwa sababu ni kijana, unajua mziki, unajua na hizi social networks, unaona jinsi ambavyo wasanii wanazipush kazi zao kwenye social networks. Unaweza ukalizungumziaje hilo?
Kwa wasanii sijakupata vizuri kwa wasanii wa Bongo au
Wasanii wote East Africa, yani Uganda, Kenya.
wanafanya vizuri. Yaani kama kwenye Facebook au kama kwenye mitandaoni wanafanya vizuri sana, yani kwa kupost yani vitu kama Alikiba anavyopost vitu, yani anapost picha zake kama anaenda sehemu fulani kufanya show fulani, yani inakuwa ni vizuri sana. Yeah.
Na umemzungumzia Alikiba, wewe ni mshabiki sana Alikiba, timu hiyo au sio?
Oh, obvious bibi hapa mimi ni yeah, Team Kiba. Yeah, obvious. Yeah.
Na kitu kingine unaweza ukasemaje kwamba kati ya wasanii wa Uganda, Kenya na Tanzania, wasanii gani ambao wanapush sana kazi zao kwenye social networks? Yani wanajihusisha sana na social networks, kila kitaka kutoa ngoma ameposti, wanafanya show wapi kaposti, wasanii wapi kati ya Kenya, Uganda na Tanzania?
Da. I say yani I say Tanzania sisi yani tupo very serious. Kwa
Kwamba social networks tunazitumia vizuri.
yeah, yani sana ni vizuri sana kwa sababu wasanii wetu yani kila atapoenda sehemu yani lazima apost. Lazima yani. Sio kama Uganda, Kenya. Yani hata kama nikiingia kwa sasa hivi hapa nikiingia Facebook lazima nimuone nani huyu? Ndio nani Diamond, nimuone Kiba kaposti vitu. Yani kwa sababu wasanii ndo wabongo, yani ambao wanaoamsha amsha, so unaelewa? So lazima, yani lazima.
Kwa wasanii wa hizi nchi nyingine Kenya, Uganda wamelala kwenye social networks, sio kama Bongo.
Yeah, kiukweli ndio wamelala.
Instagram ina watumiaji wengi sana.
Na wengi ambao wanaingia Instagram lengo lao kubwa ni kupata kufollow wasanii wakubwa, ma celebrities wa movie na nini. Issue kubwa ni kutaka tu kujua kuna nini kinachojiri, zile updates za kila siku, star jana amehang wapi, amekuwepo nini. Na ndio maana ndio kitu ambacho nataka kukizungumzia katika hao mastaa wetu wa East Africa, mastaa wa nchi gani ambao wanapush sana kazi zao kwenye social networks. Ndio maswali ambayo nilikuwa nikipiga story na brother yangu hapa. Utakuwepo na watu wengine kama nilivyokuambia, nipo saluni kwa Kelvin hapa. Tunapata kupiga story mbili tatu na washikaji zake ambao wamekuja kunyoa na kusuka na mambo kama hayo hapo hivi. Baadaye watakaokuja tutapiga nao tena story. Nikwambia niko saluni, nimekutana na sister mwingine kama brother ambapo tumeweza kuongea mambo mawili matatu. Sister naye nitamuuliza maswali kadhaa. Sister, kwanza nikikuangalia naona kama sura ya Lulu iko ndani yako. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani sister yangu?
Nancy.
Nancy. Jina zuri. Haya majina mnayatoa wapi lakini?
Wazazi wangu.
Kwa wazazi wenu walikosa majina yote ya kukupa wakakuita Nancy.
Na about that sijai kuwauliza.
Na iko poa. Mimi naona kajina umelifaa hivi. Kicheko hicho mtazamaji wangu nimekipenda. Sasa sister, unatumia social networks?
Yeah.
Uko katika mitandao mingapi ya kijamii?
Facebook, Instagram, Twitter.
Facebook, Instagram, Twitter. Among these three social networks, which one is your favorite?
Instagram.
Instagram. How I know that? Oh my.
I just love Instagram because it's full of drama.
Ndio, na katika Instagram unaweza ukakadiria maybe superstars wangapi ambao umewafollow sio tu hapa Tanzania na nje labda?
Actually, watu ambao nimewafollow wengi ni watu ambao nawafahamu, ambao sidhani wamefika 100, and wanaobakia wote ni actors, wanamuziki, yeah, superstars.
Yeah, kama nilivyokuambia ninaona sura ya Lulu ndani yako. Unampenda Lulu?
Yeah, I do.
That's great. Sasa issue kubwa ambayo mimi nataka kukuuliza siku ya leo ni kwamba katika social networks ukiangalia artist wa Uganda, Tanzania na Kenya, artist wapi ambao unahisi wanapush sana kazi zao kwenye mitandao ya kijamii kati ya Uganda, Kenya na Tanzania?
Mi naweza nikasema TZ.
TZ wako vizuri katika social networks.
Sababu nafuatilia sana Tanzania kuliko other countries, maybe I can say so, Tanzania.
Na unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya Watanzania, yani wasanii wa Tanzania wawe wanapush sana kazi zao kwenye mitandao ya kijamii ukilinganisha na wenzao wa pande nyingine za East Africa?
Kwa sababu maybe soko kubwa liko kwenye hizi social networks, ndio soko lao lilipo. Unajua kila mtu, everybody's having a smartphone nowadays, and everybody's like, I want to see Instagram, I wanna get to Instagram, I want to know what Diamond posted, I want to know maybe what Alikiba posted, vitu kama hivyo. So obvious na wao wanachukua ile chance, they grab the chance and do the work.
Kwa reason ulionipa kwamba ni kwa sababu soko lao ndo lilipo, so you mean to tell me kwamba the Ugandans and Kenyans do not have that market on social networks?
I think they have, but maybe because I'm not familiar with them, so maybe siwafuatilii ndo maana.
Anyway, sio issue. Wasanii wangapi ambao ni wa nje ambao unahisi umewafuata ambao ni wa hapa East Africa au na Afrika kwa ujumla ukitoa wa Tanzania?
Africa nahisi nimemfollow only, yani nimefollow wasanii wa Tanzania only. Sija follow mtu wa Kenya or Uganda, no, being honest.
Fine. So that's to say kwamba Instagram is your best social networks. Kwa nini unahisi kwamba hizi Facebook na Twitter na nyingine ni ngumu kutumia ukilinganisha na Instagram? Kwa sababu because you give me a reason.
Actually, because maybe I was not fond of Facebook. I joined it, I signed in when I was in Form 3, and it's because of peer pressure. Everybody was talking about Facebook, and I was like, what is Facebook? Okay, let me get to know it. So I opened an account, but I wasn't even using it. So, but these others, they're quite cool.
That's cool.
A lot of gossip, yes.
How great. Inaonekana umeanza kutumia Facebook a very long time ago since ukiwa school. Bado unatumia account yako ya Facebook?
Not actually. No, not at all.
And why?
I just receive a lot of messages, notifications, yeah, but I just don't like it.
Anyway, that's fine. Not to mention I like you.
Thank you, I like it too.
Anaona aibu ila sio issue sana. Sister yangu, mimi napenda nikushukuru sana kwa story mbili tatu ambazo tumeweza kupiga siku ya leo.
Thank you.
I hope siku nyingine nikutana nawe tukakubaliana kupiga story au utakataa, si ndio?
No way.
Mtazamaji wangu, hii ni MTAANIDOTCOM kama nilivyokuambia. Story ambazo kwa tukipiga leo ni kuhusiana na social networks, jinsi gani ambavyo wasanii wa East Africa, Tanzania, Uganda na Kenya wanapush kazi zao katika mitandao ya kijamii. Wengi ambao nimeuliza brother na sister hapa wamepata kuniambia kwamba Tanzania inaonekana wakipush sana kazi zao. Na kweli hata ukicheki kwenye Instagram followers wengi ambao wana follow wasanii TZ bwana, yani wasanii wetu wana followers wengi wengi ukilinganisha hata na wengine wa Nigeria. You can't imagine msanii kama Selebobo, he's a very hit maker, ana kwa pamoja kwamba ana produce nyimbo na nini, lakini likes utakutana na likes 900, kufikisha likes zenyewe 1000 ni issue, lakini nenda kacheki kwa Diamond anashindana likes na wasanii wa nje huko kama 16,000 10 na ngapi, likes nyingi ambazo zimepanda bei ama nini. Mtu wangu, tunaendelea kupiga story, nikutana na watu wengine tutapiga story afu nitakuletea kwako.
Nishatoka saluni kwa mchezo wangu Kelvin, nikakutana na brother hapa, sijui naelekea wapi. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Jina lako nani?
Naitwa John.
Brother, unaonekana kama unasoma hivi.
Yeah, nasoma hapo Alice mwaka wa kwanza.
Unasoma hadi mwaka wa kwanza.
Yeah.
Vipi, skuli ngumu?
Ah, hivyo hivyo
Na mtaa unauonaje? Mtaa fresh au na mtaa unaboa?
mtaa kugumu mwana.
Mtaa kugumu.
Yeah.
Tatizo nini mtaa?
Ah, basi tu mishemishe ajira hivi hamna kidogo, tukiwa hapa tunapewa pewa shilingi ngapi hivi, mambo naona yanaendaenda.
Au sio?
Yeah.
Unaishi na wazazi wewe?
Hapa da naishi mwenyewe ghetto.
Hapo hapo. Unatumia social networks?
Yes, natumia.
Uko kwenye mitandao mingapi ya kijamii?
Niko Facebook, Twitter na Insta.
Unaielewa Twitter vizuri?
Yes, naielewa.
Kwenye Twitter wewe huwa unafanya nini na nini kwenye Twitter?
Ah, kwa mimi binafsi zaidi ni kuchati chati na marafiki, afu huwa naitumia vile vile kupeana nani taarifa na wanafunzi wenzangu chuo kwamba labda kama kuna kipindi au kuna testi fulani hivi, huwa tunatumia sana huko.
Fresh. Sasa mimi kitu kikubwa ambacho nataka kukuuliza leo kuhusiana na mitandao ya kijamii ni mastaa wengi sana. Wewe umefollow mastaa wangapi kwanza kwenye Instagram yako?
I say siwezi yani ni wengi sana
Wengi sana. Ambao umefollow wengi tu ni hapa Tanzania au vile vile hata nje ya nchi?
duniani kiujumla.
Sasa mastaa wa Kenya, Uganda na Tanzania ukilinganisha ni mastaa wapi ambao wanapush sana kazi zao kwenye mitandao ya kijamii?
I say kwa mimi nilivyoona Watanzania naona wamezidi, wanapushi zaidi.
Unaona ni kitu kizuri kupush kazi zao kwenye mitandao ya kijamii au wanazingua?
Hamna, ni kitu kizuri kwa sababu naona wanavyopushi kwenye mitandao unakuta na mafanikio yanakuwa zaidi tofauti na yule ambaye.
Mfano mafanikio ni yapi ambayo unazungumzia?
Kwa mfano unakuta kama nikitolea mfano kama Diamond au Alikiba, unakuta wakitoa tu kazi zao akiziweka pale labda, yani akishaitoa tu kazi labda ameiweka YouTube, utakuta yani atapita kila kwenye mtandao wa nani wa kijamii anaongelea kwamba kuna kazi yangu fulani, nenda kaiangalie. Baada ya muda mfupi tu unakuta kuna viewers wengi. Tofauti na kama Kenya, kwa mfano namfuata Prezzo au nani, unakuta hana mambo hizo sana.
Wewe kwa nje Uganda na Kenya ni wasanii wangapi au unaweza kuwataja ambao umewafollow kwenye Instagram yako?
Nimemfollow Prezzo, Sauti Sol, afu kuna huyu Chameleone, kuna watu kama hao, Avil.
Na msanii unampenda kabisa Kenya, Uganda, ukiachia Tanzania, Kenya na Uganda, msanii gani unampenda sana?
Anapenda Sauti Sol.
Sauti Sol. Nilipotoka saluni kwa mchezo wangu Kelvin nilikutana na Jodavi. Bwana Jodavi, weekend njema. Au sio? Pamoja sana. Nimekutana na wana masista, tumepata kupiga story nyingi kuhusiana na mitandao ya kijamii kama ulivyoona social networks, jinsi gani ambavyo wasanii wetu wanazipush kazi zao katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini vile vile hata YouTube, jinsi gani ambavyo wanazitaja kazi zao kabla hazijatoka na zikiwa zimetoka, jinsi gani wanazipush zifike mbali. Tumeona wasanii wa Tanzania, wasanii wa Kenya, wasanii wa Uganda pamoja na Burundi, nchi ambayo recently imejiunga katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hata wewe kama sijapiga story na wewe katika kijiwe chako, siku nyingine naweza nikafika tukapiga story mbili tatu kama washikaji ambavyo umeona. Lakini vile vile unaweza kaniandikia maoni yako katika mlimani.com at Instagram, at Twitter vile vile unaweza kanicheck ukatuandikia maoni yako at mlimani.com, lakini vile vile Facebook usisite kutupata katika mlimani.com, mlimani dot, sio dot kale kanukta, mlimani at dot, mlimani.com katika Instagram, katika Twitter, lakini vile vile katika Facebook kama nilivyokuambia at mlimani.com. Ukatuandikia maoni yako na sisi tutapata kuya broadcast moja kwa moja katika kipindi chetu kinachofuata. Kama hivyo mchizi wangu, kaa katika TV yako, enjoy kipindi. Hii hapa ni jioni fulani ambapo naona matata yameshaanza kuwaka. Hii ndio Dar es Salaam, HR the Band wako katika studio. Enjoy the music, enjoy the show. Mimi jina langu ni Sam Gisayi, unanipata katika Instagram at I am Sam Gisayi. Mpaka siku nyingine. Ciao.